Ndio mwanangu, nimekuja hapa na kusikiliza. Unajua nini, mimi shida zako wewe ni kama za kwangu mimi na shida za kwangu mimi ni kama za kwako wewe.
Kiukweli mimi issue wangu ni kuhusu mke wangu tu na sio kingine. Hivi Tony mimi wa kunifanyia hivi?
Tony?
Tony huyu unamfahamu wewe?
Sasa Tony si mwanao yule? Kakufanyia nini tena?
Ni rafiki yangu. Tony anatembea na mke wangu.
Kude dadeki. Tony huyu huyu?
Huyu unamfahamu wewe?
Ah! Kweli nimeamini. KIKULACHO kinguoni mwako. Yule tumpake mafuta yule.
Unajua nini? Mimi ndo maana niko hapa. Unishauri ni nini nifanye?
Lakini mimi na wazo lingine. Mganga Kifutu si unamjua?
Kiukweli mimi namsikiaga tu.
Twende kwa mganga Kifutu au tumpake mafuta?
Mimi kiukweli natamani ajutie kwa hiki kitu alichokifanya. Ile wazo kwa mganga mimi naliafiki.
Ikishindikana yule tumpake mafuta.
Mimi nakusikiliza kwa sababu wewe rafiki yangu mkubwa sana.
Ah, hiyo imeisha, hiyo imeisha. Bora nilivyokuona. Bora nilivyokuona.
Una nini?
Hivi Dani, mimi na kesi na wewe na ndugu yako pia. Hivi Tony wa kutembea na mke wa Veda.
Mke wa Veda?
Usijizime data. Usijifanye kama hujui.
Mimi ndo kwanza nasikia sasa hivi.
Sasa nakwambiaje? Kampe taarifa. Mafuta yanamuhusu. Mafuta yafanyaje? Vindoo vipo kibao kwa ajili ya watu kama wale.
Poa, mimi nitamfikishia taarifa bana.
Mganga, mimi na shida. Nimekuja kwako ili unisaidie mganga.
Ndio.
Kuna mtu anatembea na mke wangu. Lakini hicho kitendo kinaniumiza sana. Ndio maana nimeamua kuja kwako mganga ili unisaidie.
Anatembea na mke wako?
Ndiyo mganga.
Anatembea naye kivipi?
Yaani ni rafiki yangu. Lakini anajaribu yani yeye kujimilikisha mke wangu.
Kwa maana hiyo unatakaje?
Mimi ninachokitaka kiukweli mganga, nahitaji ajutie kwa hayo makosa yake anayofanya.
Hiyo imeisha. Imeenda hiyo.
Nataka tumfanye vyovyote vile ili ajutie hayo makosa yake.
Vyovyote? Unamaanisha kwamba vyovyote tumfanye?
Ndiyo mganga.
Anakufanyia mkeo. Nimekuelewa. Sasa cha kufanya.
Ndiyo mganga.
Na anakuzagamulia kweli kweli. Huyu bwana kaanza zamani sana kukuzagamulia.
Ndiyo mganga.
Anazagamua. Sawa.
Ndiyo.
Anazagamua kweli kweli. Anakula mambo.
Ndiyo mganga.
Sasa cha kufanya nitakupa dawa kidogo.
Ndiyo.
Ila nitaondoka na wewe.
Ndiyo mganga.
Nikishaondoka na wewe nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Kwa leo hautanilipa. Ila sasa Nakupa siku 2. Zikimalizika hizo utaona tu atamzagamua, lakini atakachokutana nacho ndio utaniletea. Anakuzagamulia wewe. Oh, wandele, wandele wabanga, wandele wagosi wakulu, wandele wabanga, wandele. Ah, karibuni kwetu wabanga delo cha msazigira yuno mwana. Mizimu ya kwa baba na kwa mama, mizimu ya kwa baba na kwa mama, njoni. Yaani wewe kijana unaonelewa sana, alafu yule bwana ni rafiki yako tu ndio anakufanyia hayo mambo. Acha sasa leo nikupe mambo kidogo. Nataka ukifika pale bwana unafanya mambo kidogo. Hautaona jinsi gani anazagamuliwa. Atazagamua, lakini atakachokipata we mwenyewe utakiona na itabaki kuwa ni siri yako. Jamaa na enjoy mpaka kaichoka. Sasa nyosha tunguli juu, sawa eh? Halafu nikuelekeze hapo, nataka unuie, sawa eh? Uongee mambo yako, useme jamani, mizimu ya kwa baba na kwa mama bila kwa yani bila kujisahau nayo mwenyewe. Jamani, naomba mumhukumu huyu mtu, sawa eh? Tukifika huko basi sasa nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Hapa itakuwa imeisha hiyo, anakuzagamulia. Omba hapo. Hapa ndo umefika.
Mizimu ya babu na upande wa mama,
Tawile,
naomba mnisaidie katika hili tatizo langu.
Tawile, tawile.
Mke wangu nampenda sana, nampenda sana.
Tawile.
Naomba huyu kijana asirudi tena.
Sema nenzagamulia mke wangu.
Anayenzagamulia mke wangu.
Taja kabisa nenzagamulia mke wangu.
Anayenzagamulia mke wangu. Hiki kitendo anachokifanya akajutie kabisa.
Tawile. Imeisha hiyo. Sasa naomba tupige magoti wote kwa pamoja tuweze kuondoka hii safari, tushirikiane. Nyosha tunguli. Unaona ile dawa ambayo nilikupa? Naomba cha kwanza uende kaweke mlangoni, mlango wa nje, upige mstari mmoja, halafu unapiga wa pili, halafu ukiingia ndani mlango wa chumbani unaweka, halafu baadaye utakachoona utajionea mwenyewe. Mimi naondoka.
Vipi bro? Mbona kama namna gani?
Fresh tu. Sema kuna kitu ambacho nilikuwa nimedondosha hapa ndo nilikuwa natafuta.
Baridi haina noma.
Sikia. Kwanza samahani kwa usumbufu. Nimefurahi sana umeitikia wito wangu.
Nami pia nimefurahi kuonana na wewe.
Leo sina maneno mengi makubwa sana kuambia. Yaani nilikuwa tu nataka kuomba kitu kimoja. Mimi nakupenda.
Kila siku nikikuona, yani unanivutia. So yani nimeamua nisijibane, niamue tu niseme ukweli wangu ule wa moyo. I love you. I love you so much. Just believe yani.
Naweza nikasema sawa, kwa sababu kwa hapa karibuni nilikuwa na matatizo fulani ambayo yananisumbua, lakini kama nimekupata wewe, najua hata shida yangu yenyewe itaisha, nitakuwa na amani.
Yes, amani lazima iwepo, maana katika maisha haya kila siku lazima uwe na amani, upendo, na vitu vingine ndio vinafuata. So utakuwa na mimi, yani just be free, kila kitu kitakuwa sawa. Yani war out, sawa dear. Hivyo ni nani vile jina?
Mimi kwa jina naitwa Veda.
Veda. Oh, yes. Nice name.
Mimi pia nafurahi sana.
Okay, basi una kitu cha ziada?
Hapana.
Basi tumalize tuondoke.
Sawa.
Tuondoke au?
Bila kusikiliza wewe. Kama tunaondoka, sawa.